Yes, hello, kama kawaida Francis Stefano VJD Online TV. Niko na vijana wenzangu hapa ambao wanalala nje, wanahitaji msaada wako. Kuna kaka mmoja hapo utamsikia changamoto yake, anahitaji msaada gani, anahitaji msaada gani? Naomba wasaidie, muwawezeshe ili waweze kufikia ndoto za maisha yao. Dada, karibu. Jina nani?
Filibeti hizo.
Na hapa Thomas Alois.
Thomas Alois.
Hii hebu kwanza mnawaambia nini, mnawaambia watazamaji ambao changamoto ambazo mnapitia kwa nje?
Mi changamoto yangu unayopata hapo nje, kwanza baridi. Kingine siku nyingine unashangaa tumekosa hela, lakini tunashinda siku nzima hatupati chakula. Ndio changamoto yetu kubwa. Na kitu kingine changamoto ni kazi. Kazi kila unapoenda kuomba unakosa. Wengine wanachukulia wanaona kama huyu muuni basi. Ndio changamoto yetu basi hapo.
Na brother, unahitaji changamoto kwa nje?
Huku pagumu sana huku. Yaani huko ukija inakuwa kama tuseme umeshapotea yani. Ndio maana mimi nilikuwa naomba mnisaidie shilingi 15,000.
Ya 15 unataka kufanya biashara gani?
Mimi nachoma mahindi.
Na brother hapo unaambia watazamaji unataka wakusaidie nini?
Mimi samani tu, mimi nilikuwa nataka nisaidiwe nauli tu nirudi nyumbani.
Mko nyumbani wapi?
Nyumbani Dodoma, nikaendelea hata na nikamsaidia hata babu yangu kukilimo kidogo na mimi nipate hata elimu.
Okay, nauli shilingi ngapi?
Nauli 35,000.
35. Na una uhakika ukipata nauli utaenda nyumbani kweli?
Mimi naenda kweli.
Brother, una uhakika ukipata hela 15 utafanya kwa biashara?
Eh.
Sawa, basi kama unavyoona brother anahitaji 15,000, kaka hapa anahitaji 35 nauli ili arudi nyumbani. Na hapa ni Ubungo Darajani, Ubungo Maji, na ndipo unapoishi maeneo haya. Wanaishi mazingira magumu sana kama vijana wenzetu, ndugu zetu, marafiki zetu. Na leo tulikuja kula chakula pamoja nao kwa upendo kabisa. Inakusii wewe unatazama VJD Online TV popote pale ulipo, tunahitaji msaada wako, support yako ili kuwasaidia hawa vijana wenzetu, marafiki zetu. Asante sana. Namba ambayo ya kuingiza fedha hii ni 0682901070. Asante sana.